Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye masuala sana. Ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba ile miradi inasimama. Ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba wale wakina mama wanaotoka saa 8 usiku hawaendi tena, hawajibiki tena kwenda saa 8 usiku. Ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba ile pesa iliyoingizwa kwenye miradi ya maji ina value for money. Naomba kuhimiza tena, hichi ni kikao cha watu ambao wana makusudi moja, kuhakikisha kwamba idadi ya watu wa Morogoro wanaopata maji inaongezeka na ni maji bora. Nasema haya kwa sababu panasoma, napenda kusoma na kuangalia articles na nini. Mashaka makubwa ni kwamba huenda hata vita vikuu vya tatu vya dunia huko mbele ya safari vitakuja kwa sababu watu watapigania maji huko mbele. Labda wengine tusiione, lakini tutakapofika huko watu watapigania maji. It is the one substance ambayo kila mtu anahitaji na hatuitengenezei mikakati ya kutuvusha huko mbele ya safari. That is a fact kwamba hydrology ya Tanzania tulikuwa na maji mengi zaidi miaka 50 iliyopita tulipokuwa milioni 15 kuliko leo ambapo tuko milioni 65. Kwa maana ya kwa lugha nyepesi, mahitaji ya maji leo ni makubwa sana mno kuliko yalivyokuwa miaka 55. Na maji yaliyokuwepo leo ni machache sana mno kuliko yalivyokuwa miaka 50 iliyopita. Lakini pia tukumbushane kwamba Morogoro kwa hesabu yetu sasa hivi tunatakiwa kuwa watu kama milioni 3,600,000. Kwa hiyo tunapogawa hiyo miradi ya maji huko, matarajio yangu ni kwamba kila mtu atapata maelezo ya maji yake. Sasa maji yana watu milioni 3.6 Morogoro, lakini tuna mambo mawili ndani ya maji. Tuna kiwango cha maji kinachopatikana, tuna quality, ubora wa maji unaopatikana. Mathalan, nimewafokea sana hawa ndugu zangu jana wakati tunapanga mada, na nikawaambia mimi nataka nyinyi mtakaokuja hapa mseme jambo lenu, ndio tutakavyoweza kupambana na hili jambo. Mimi sitaki kwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan nimpe hesabu ambazo nitakuwa namuongopea, aseme mbele ya wananchi wake wale kwamba amewapatia maji, kumbe pale pana maji yanafika mara moja kwa mwezi kwa nusu saa. Na hawa watu wa maji wapo, na nyinyi wana CCM wapo, na nyinyi madiwani wapo, na wabunge wapo, na sisi viongozi tupo. Alafu tutajiambia, kuna watu hapa watajiambia kwamba wao kama watu wa Morogoro we are very special. Sisi ni watu special special watu wa Morogoro. And what are we doing to preserve our water? Tunafanya nini kuhakikisha kwamba sisi bado tunakuwa muhimili wa maji? Maji yana misingi ya kiuchumi, yana misingi ya kijamii, yana misingi ya kisiasa. Water is economics, water is social, water is politics. Nakuombeni sana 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 sana. Katika hayo mambo matatu kila mmoja na jambo lake hapa. Ama utakuwa kwenye jambo la kiuchumi, ama utakuwa kwenye jambo la kisiasa, ama utakuwa kwenye jambo la jamii, ama utakuwa kwenye yote. Ndio maana nikasema ukikaa hapa, nimewaambia, ninawaagiza wakurugenzi, kila mtu akachukulie swala la maji kama swala la msingi namba moja mnapokwenda kule kwenye secretariat zenu, ili muweze kuziwasilisha kwenye baraza la madiwani, na hao wanasiasa ambao wanachongeana huko kwa kutaka kukata misitu ovyo ovyo wajue wanafanya nini. Namshukuru sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa uongozi wake Kwa mfano wake, kwa miongozo yake, kwa maelekezo yake, sisi wote viongozi wakuu tunaomsaidia, lakini na sisi wengine wote ambao tuko humu ndani, kwa mfano wake na uwajibikaji wake yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais, ambao ni mfano na unatuhimiza sisi wengine wote kutekeleza majukumu yetu kwa kiwango hicho cha juu.
Utunzaji wa vyanzo vya maji ni muhimu, na wataalamu wa maji mtakubaliana na mimi kwenye hili, mtakubaliana na mkuu wa mkoa kwamba tutakumbuka mwaka 1960 per capita water, maji kwa kila mtu ilikuwa ni mita za ujazo 12,600 mwaka 1960. Wakati tunafanya sensa ya kwanza mwaka 1967 per capita water ilikuwa ni mita za ujazo 10,000, zikawa zimepungua. Wakati tunafanya sensa ya mwaka 2022 zikashuka mpaka mita za ujazo 2,300. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo hii mwaka 2025 per capita water, mita za ujazo kwa mtu ni 1980. 12,600 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mita za ujazo 12,600. Lakini leo hii mwaka 2025 tunazungumza mita za ujazo 1980, na nchi ikifikisha mita za ujazo 1700 tunaita water stress, tayari kuna uhaba wa maji. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili tusiende huko, ni muhimu wadau wote tukazingatia maelekezo uliyoyasema hapa kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa, vinalindwa na vinaendelezwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye ile vita uliyoisema, wanasema vita ya tatu itakuwa vita ya maji. Tusiende huko, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tugombane kwa sababu ya swala la maji.
Leo tumekuwa na kikao cha wadau wa maji kwenye mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kupitia hali ya huduma kwenye mkoa wa Morogoro, miradi iliyotekelezwa, lakini na malengo ya namna ya kufikia miradi, kuwafikia wananchi, kuhakikisha kwamba tunaifikia ile asilimia 85 kama ilivyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika kuhakikisha tunafanya hivyo, katika bajeti ya mwaka huu 24/25, Mheshimiwa Rais alitupatia bajeti ya kutekeleza miradi mipya bilioni 16, na miradi hiyo iko katika hatua mbalimbali za manunuzi. Na kufikia leo tulikuwa tumekamilisha miradi mikataba yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 6.3, mikataba 12 ambayo leo tumeisaini mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba tunaenda kumaliza changamoto ya maji kwa vijiji vyote ambavyo vilikuwa havina huduma. Kwa hiyo lengo kubwa ambalo tumeendelea nalo kwenye hiyo mikataba ni kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu ambao wako kule chini ambao bado hawajafikiwa na huduma tunawafikia na kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyo kwenye ibara ya 100 inayotutaka tuhakikishe tunafikia asilimia 85 ifikapo Desemba 2025.
Ya maji bonde la Wami Ruvu, moja ya majukumu yake ya kimsingi ni kutafuta na kutafiti vyanzo vya maji. Miradi iliyosainiwa leo na miradi inayotekelezwa kwa maana ya ujenzi, miradi ya RUWASA na mamlaka zingine za maji. Kabla mradi haujakamilika, ni lazima bodi za maji za mabonde zifanye tafiti na zione kiwango cha maji kilichopo na kipime ubora na kiruhusu mradi uweze kukamilika. Kwa hiyo miradi yote inayotekelezwa hivi sasa imekidhi vigezo, kwa maana maji yaliyopo yanatosha. Na bodi ya maji bonde la Wami Ruvu imefanya tafiti nyingi. Hivi tunavyoongea, tumefanya tafiti mkoa wa Morogoro, na katika visima vyote vilivyofanya tafiti vyote vimepata maji. Na hata hivyo mkoa wa Morogoro tumefanya tafiti kwa maana eneo la manispaa. Eneo la manispaa kuna maeneo yameonyesha uwepo wa maji kuanzia lita 3,000, 34,000 baadhi ya maeneo, lakini maeneo mengine yamekuwa na kiwango kidogo cha maji. Hali kadhalika eneo la Dakao inaitwa Mkata Plain, tumefanya tafiti Na tumegundua kwamba eneo lile lina maji kuanzia lita 10,000 mpaka lita 93,000, na maeneo haya tukishayagundua tunazikabidhi mamlaka za maji, zinachimba na wananchi wanaweza kupata huduma ya maji. Hata hivyo, tunaendelea kusisitiza jamii, miradi iko mingi ambayo imewekezwa na serikali kwa fedha nyingi, lakini ifahamike uwepo wa hii miradi na ikawa ina tija ni pale tunapopata uhakika wa vyanzo vya maji na vikaendelea kutiririsha maji.